Bana, mambo vipi mtazamaji wa EMTV? Mimi naitwa Alex Ali 26 number kutokea EMTV. Bana, mimi natamani tu nikuambie kwamba unajua bana, bado tuko chini sana, na kuomba wewe kama ndugu yangu, shabiki yangu, nisaidie kunisupport, kusubscribe hapo chini afu like na ukashare na ukasukumia watu wengine ili mradi waendelee kuenjoy na watusupport kivingine. Biende kama niko kabisa Mtumbadi. Big up sana kwake. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona kama umechoka?
Mimi sijachoka, niko na kushangaa jinsi unavyosema watu wa subscribe hapo chini. Jamani, msubscribe hapo chini. Huko unatukana watu.
Natukana. Mimi sema pole sana. Lakini sijatukana. Kuna namna fulani tu kila mmoja na uelewa wake. Au unasemaje?
Sasa mimi nilivyoelewa ni vingine, subscribe hapo chini. Jamani, msubscribe hapo chini. Jamani. Na mimi nitabasubscribe.
Bwana, mimi nadhani kwamba huyu hapa ni mmoja kati ya bimdada ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki. Kwa hiyo sasa leo natamani tujue kitu fulani kutoka kwake. Ni mwanamuziki wa kitambo, ameanza muda sana. Natamani tujue kitu fulani kutoka kwake. Tujue nini? Tujue katika harakati yake ya muziki vitu gani ambavyo amevimiliki mpaka sasa hivi. Unajua ni kitambo eh? Yuko kwenye industry ya muziki. Mambo vipi tena?
Poa.
Bwana, mimi nakuona una mwekundu kwanza.
Asubuhi asubuhi tunaanza kuingiza, sisi tunatafuta.
Choko, wewe bwana ni msanii kidogo na muda kwenye muziki. Tunatamani tujue katika harakati yako ya muziki vitu gani ambavyo umevipambania na umeshapata hela na umevinunua, ina maana umevimiliki, ni vitu gani?
Mimi sijamiliki chochote.
Kwa nini sasa?
Sijamiliki chochote kile tofauti na kujimiliki mwenyewe.
Kwa hiyo muziki kuna namna haukulipi.
Unanilipa kwa mahitaji madogo madogo, lakini sio kwa ukubwa sana.
Kuna biashara ambayo nimekuona nayo hapo naifanya ya samaki. Vipi, imetokana na muziki?
Hapana. Haitokani na mziki, naweza kusema ni biashara ya nyumbani.
Ina maana kuna namna fulani tu bi mkuu ameamua akupe ajira.
Yaani ni kazi ambayo nafanyaga muda mrefu. Mara nyingi waga nashirikiana na mamangu. Si unajua familia tulionao ni kubwa. Cause inaomba akili sana ya. Kwa kutokana na masuala sijui ndo nimeshakuwa msanii, siwezi kufanya mambo mengine. Oh, huyu amekuwa ni msanii, hawezi kufanya biashara ndogo ndogo. Hapana.
Lakini mpaka sasa hivi kazi ya sanaa na ya muziki vyote bado unafanya.
Mara yani sijiwekiweki sana kwenye hivyo yani. Kidogo kidogo ile kwa sababu siwezi nikaacha. Hai.
Tatizo nini sasa?
Hakuna tatizo, maamuzi. Sio mtu waga anaishi vile anavyoona yeye. Kwa ikitokea kazi nafanya, lakini masuala ya kinyumbani yananichukua muda sana.
Ila kuna namna katika harakati yako ya upambanaji wa muziki, kuna siku uliwahi kununua hata kiatu cha bei ghali au nguo ya bei ghali, vitu kama hizo.
Yaani mimi kama ninavaa vizuri ni muziki.
Lakini mchawi unakuja pale kwenye vitu vya kumiliki, na maana vitega uchumi ndio huna.
Vitega uchumi hapana, kiukweli naweza nikasema, maana kuna wale wengine wanajitangaza, mimi kutokana na mimi ni msanii nimenunua pikipiki. Sasa mimi kutokana na mahitaji yangu nilionao ni makubwa, najikuta kipato kile ninachokipata ni kidogo kiasi cha kwamba hakiwezi kukizi mimi kununua chochote kile. Sasa hivi sijui ninunue pikipiki na mimi niseme sasa hivi jamani nimenunua kompyuta. No, siwezi nikawa muongo. Nidanganye ili iweje? Sina.
Ewe mtazamaji wa EMTV, Chocolate anakuambia bana mpaka saa hizi hajajipata kwenye muziki tofauti ya mavazi. Hem, ngoja basi nimuulize swali la kizushi. Swali la kizushi. Natamani unijibu.
Sasa mbona niangalia hivyo bwana?
Mbona umekasirika?
Mimi sijakasirika, niko vizuri.
Swali la kizushi, alafu nitakunongoneza. Hebu niambie SpeedBeat ni nani kwako?
Achana mimi. Mwache kunizingua. Mimi sasa hivi sitaki kuulizwa maisha ya mtu. Yaani mimi mkitaka kuniuliza, yaani njoo uniulize mambo yanayonihusu mimi, lakini usiniulize mambo ya mtu ambaye hayuko hapa. Sijui nani, sijui nani.
Producer wako
Sijui. Maproducer wangu ni wengi, mpaka Sosi marehemu naye alikuwa producer wangu.
lakini mkubwa.
Mkubwa sijui. Mkubwa hamna. Wote si maproducer.
Bwana, kama nilivyokuambia mimi naitwa Alex Ali 26 number. Na moja kati ya vitu ambavyo tutamani kujua kwa Chocolate ni kitu kama hicho, maisha yake yako vipi kwenye muziki na ameshamiliki kitu gani kwenye muziki.
Yakale.
Kwa hiyo bana, kama nilivyokuambia, make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine.
Pale chini. Pale chini.
Bene kama niko kabisa mtumbadi. Sema big up sana kwa wewe mwenye tulianza na wewe time ile mpaka time hii hapa. Shukrani sana kwako.